Mtazamaji wa Bongo5 TV, tupo na moja kati ya watu muhimu na ambao wanaangaziwa kwa jicho la tatu kunako tasnia ya michezo, na pengine Mungu akijalia, huenda kama mambo yatakuwa vizuri atakuwa basi ndio msemaji. Tupo naye Tajilihundi, moja kati ya waandishi wa habari kama sijakosea, wakongwe, na tunazungumza naye tu mawili matatu kuhusiana na mchezo ulivyokuwa, alivyoutazama kwa upande wake na maoni yake kwa ujumla. Habari yako kaka?
Njema, nashukuru sana, asante kwa fursa hii.
Naam, tumemaliza mchezo, matokeo sio mazuri kwa upande wa Young Africans, lakini ni sehemu ya kujua mapungufu na kuyarekebisha kuelekea Agosti 13. Unauzungumziaje kwanza mchezo kwa ujumla?
Nimeuangalia mchezo kwa vipande vipande kwa sababu majukumu yangu pia ilikuwa ni kwa kuhakikisha kwamba nyinyi mnafanya kazi vizuri, pia kuangalia kimawasiliano, je, nini tunaweza tukatakiwa kuwasilisha kwa jamii. Kwa hiyo nakuwa nawauliza, na mimi nafanya interviews kwa watu mbalimbali niweze kupata ujumbe na hisia. Watu walikuwa wamejaa wengi sana, je, tunaona kwamba kuna furaha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mpira ambao nimeuona kwa muda mfupi ni kwamba mimi naona kama viwango kama vinafanana kwa timu zote mbili. Goli la kwanza lilikuwa la kushtukiza, lakini baadaye mchezo ulivyozidi kwenda ulikuwa unaona labda kuna nguvu na matarajio kwamba yeyote angeweza kufunga, na naamini sisi tumekosa penalty. Maana nilikuwa najadiliana na watu kitu, nikaangalia kwa mbali nikaona tumekosa nafasi ile. Kwa hiyo mpira ungeweza kwenda vyovyote vile, lakini nahisi naona kama wenzetu wako wazuri zaidi kimsingi, yani wako technically good tunasema, yani ni wazuri sana kwa pass fupi fupi ndogo ndogo, wanaonana, wanaelewa wako wapi, labda ni timu ambayo imegel tunasema katika lugha ya kimichezo.
Kwa usajili huu ambao umefanyika, naamini unahitaji kama muda mchache tu tuseme kuwa fiti zaidi katika ndani ya kikosi. Pengine unadhani kuna haja ya kuongeza mchezaji yoyote, maana dirisha halijafungwa bado?
Yeah. Sijasikia kutoka kwenye bench la ufundi, ofisi ya kocha wetu, ama unajua tuna mkurugenzi mpya wa timu na vile vile mkurugenzi wa mashindano. Sijawasikia kama wakizungumzia kuhusu matarajio ya mchezaji mpya. Lakini mechi kama hizi na mechi ambazo zote tumecheza tatu za utangulizi, nadhani zinawapa picha ya wapi wanaweza wakaongeza nguvu. Kwa hiyo kama dirisha liko wazi, labda inawezekana tukapata kwa mara nyingine tena zile tuna jambo letu saa 6 usiku.
Na kwa namna alivyocheza Aziz Ki, moja kati ya usajili mkubwa kwenu na kwa taifa kiujumla, unadhani amewapa kile ambacho nyinyi mlitamani kukipata kutoka kwake, angalau hata katika dakika chache alizocheza kwenye mchezo wa leo wa kirafiki?
Nilikuwa nasikia watu wanasisimkwa sana, yani kwa kweli kwa kila touch, kwa movement zake ambazo zilikuwa ni nzuri sana. Matarajio ya wengi yalikuwa ni kwamba katika debut game yake ya derby au samahani, nazungumza lugha za kizungu, mimi nasikiza naangalia sana mpira wa nje.
Hamna tatizo.
Lakini mchezo wake wa kwanza katika tamasha kubwa kama hili la siku ya Yanga, watu walikuwa wanategemea atakuwa na mguso ambao utapelekea angalau goli la kufuta machozi. Nimependa anavyocheza. Nadhani pia wapinzani wetu walikuwa wako tayari kusema kweli, walikuwa wanajua uwezo wake. Kijana ana nguvu sana, yani anaweza kuwa ni mbabe, ukienda naye hapa na hapa anaweza kukuweka chini kwa mkono au akakuegemea akaendelea, wakajiandaa kusema kweli. Kwa hiyo amefurahisha na nadhani tunahitaji kumpa nafasi ya kama michezo miwili mitatu mingine tuweze kumwona anaungana vipi na wenzake pale mbele. Na pia nilikuwa nimeona coach alikuwa amebadilisha kikosi chake. Ameingiza wachezaji kuongeza nguvu kidogo na kuweza kuona ladha yake. Nikimsikiliza coach wa upinzani, yeye alibadilisha formation kabisa na aliona kabisa kwamba hatari yetu kubwa inatokea katikati. Kwa hiyo akaweka formation ambayo ina watano kati. Hiyo ina maana kwamba inakudhibiti zaidi mipira inayopenya ama mipira ambayo inakwenda pembeni. Basi ndio maana labda kitactics coach mwenzetu aliweza kudhibiti timu yetu.
Na tuna maneno ambayo tunasikia kuhusiana na ujio wako sasa kumiliki kitengo kile cha habari pale Young Africans. Pengine umesikia hizo habari ama hizo tetesi?
Mimi sijasikia chochote.
Nasikia kwamba unaenda kuchukua nafasi Ya ukuu wa kitengo cha habari na mawasiliano Young Africans, kwa maana ambacho kipo chini ya Hassan Bumbuli, ambapo katika sherehe hizi zote yeye hatukumuona. Kwa namna moja ama nyingine, wewe ndio unatarajiwa kuchukua nafasi hiyo. Kwanza ikatokea umepata hiyo nafasi, utaipokea kwa mikono miwili na bashasha na shangwe na shamra shamra zote, ama utaipokea huku ukisikitika?
Dada, mimi sina kwanza, swali la msingi, jibu la msingi, sina taarifa zozote. Mimi nipo kwenye kamati, tumemaliza hili tamasha, lakini naamini kwamba kesho litaisha vizuri zaidi, au tukiitwa wanakamati kuambia jamani, tunafunga hii kamati. Sijapata taarifa zozote. Pili, kuhusiana na je, nitapokeaje, nimeshajibu hilo swali. Nimesema kwamba mimi nafasi ya msemaji wa timu ya Yanga si nafasi ambayo mimi nitaifurahia kuipata. Hiyo naiona ni nafasi ambayo ningekuwa nipo Yanga ningeweka chini ya idara ya mawasiliano, ingekuwa ni mmoja kati ya wasemaji, lakini ule ukurugenzi wa mawasiliano utanipa mimi nafasi zaidi ya kufanya mambo makubwa kwa timu na nikampa uwezo yule msemaji zaidi.
Unadhani unafaa lakini kuwepo pale kuchukua nafasi ya Hassan Bumbuli?
Wiki nzima hii tunachangamana namna hii, nimeshafanya kazi yake.
Kwa hiyo bila shaka umefiti.
Labda wewe ukimpata muulize, je, Taji kafanya kazi vizuri?
Bila shaka umefiti.
Unaonaje, nimefanya vizuri wiki hii?
Kwa upande wangu mimi ninaweza nikasema afu nikaonekana nimependelea. Bila shaka umefiti.
Mimi na kwa kujipima najipima kutokana na mapokeo yenu. Nimepokelewa vizuri sana kama mwanahabari mwenzenu, nimepata heshima kubwa sana.